Itakuwa sio sawa kutizama video hii endapo hujatazama sehemu ya kwanza ya makala hii. Kwa ufahamu mzito kuhusu nyota yako ya kuzaliwa, bonyeza hapa ili ujifunze kuanzia mwanzo. Nyota ya kwanza tulisema ni punda, lakini tukagomea nyota ya pili. Nyota ya pili ni ng'ombe. Nyota hii asili yake ni udongo. Sifa kubwa ya watu wa nyota hii inasemekana ni wapole lakini wajeuri sana. Wapole lakini wasikivu, hawana haraka lakini makinifu zaidi. Watu hawa huwa wabishi kwa sana, alafu pia hawapendi kushindwa. Wanapenda usawa lakini ni waoga wa mabadiliko. Wanapenda vitu vya thamani. Kwao ndoa ni muhimu kuliko mchipuko. Ni wale mabinti ukimtongoza anakuuliza utanioa ama unanichezea. Watu hawa huwa waaminifu sana, ndio maana wana wivu. Kazi za wenye nyota hizi ni mziki, kuuza migahawa, shughuli za ujenzi, kilimo, uhasibu na usanaa, hasa uchongaji vinyago. Yawezekana maisha yamekupiga chenga kwa kung'ang'ania nyota au kazi isiyokuwa yako. Halafu watu wenye nyota hii hupenda watoto wao kufuata nyayo zao. Akisikia mtoto wake kaoa kabila tofauti, basi itakuwa balaa. Mtoto akibadilisha dini, huenda akatengwa na mamake mzazi au familia nzima kwa ujumla. Au mtoto akichagua ukulima wakati yeye ni mwalimu, anazira. Mwenye nyota hii akiajiriwa sehemu hata anyanyaswe kiasi gani, bado ataogopa kuondoka. Madini yao ni silver. Hivyo basi wanashauriwa kuvaa zaidi vitu vyenye madini ya silver wakati wote. Rangi zao za bahati ni kijani. Siku yao ya bahati ni Jumatano, lakini Jumamosi ni siku yenye nuksi sana kwao. Nyota ya tatu ni mapacha. Asili ya nyota hii ni upepo na siku yao ya bahati ni Jumatano, alafu siku yao ya gundu ni Jumanne. Rangi zao za bahati ni light blue na njano mkoleo. Madini wanaopaswa kuvaa watu hawa ni madini ya shaba. Sifa kubwa ya watu wa nyota hii ni watu wasiokuwa na misimamo, lakini wenye uwezo mkubwa wa kufikiri mambo na kufahamu kiupesi. Watu hawa wanafaa sana katika propaganda. Wana uwezo wa kushawishi watu kufanya jambo lolote na kusimama kando. Wenye nyota hizi zinaivana sana na nyota ya mizani na ndoo, lakini haziendani kabisa na wenye nyota ya mashuke, mshale na samaki. Kwa sababu hiyo, unaweza kuona mandugu wawili waliozaliwa kutoka tumbo moja, lakini wakawa pamba na moto. Inafika mpaka wanarogana. Ndio maana kaka ni tajiri, lakini mdogo wake anatembelea ukucha. Akishirikiana na mwenye nyota ya kaa anapata mafanikio makubwa sana. Tatizo kubwa la wenye nyota hii ni kukasirika haraka. Watu hawa kazi zao ni utangazaji, ualimu, uandishi wa vitabu na ushauri na saa. Nyota ya nne ni kaa, ambapo asili ya nyota hii ni maji. Siku yao ya bahati ni Jumatano na siku yao ya gundu ni Jumanne. Rangi inayosisimua kimapenzi, mahaba na furaha ni rangi nyeupe. Wanapenda sana marafiki na ndugu zao. Katika suala la mapenzi, watu hawa huingia mzima mzima, ndio maana ni waoga sana wa kutendwa. Shida kubwa ya watu hawa ni masikitiko na manunguniko. Halafu zinaivana sana na wenye nyota ya inge na samaki, lakini haziendani na nyota za punda, mizani na mbuzi. Watu hawa pia wanaposhirikiana na wenye nyota za simba wanapata mafanikio makubwa zaidi. Lakini pia kimahaba, nyota ya watu hawa ni mbuzi. Akipata mtu mwenye nyota ya mbuzi, basi watapendana hadi kufa. Kazi zinazoweza kuwatoa watu hawa ni kazi ya utabibu, benki, umeneja na uandishi. Watu hawa wanashauriwa sana kuvaa madini ya fedha. Mtazamaji, ungana nami katika sehemu ya tatu ya ufahamu wa nyota yako ya kuzaliwa. Hadi wakati ujao, naitwa Nixon Baraza. Tafadhali usisahau kusubscribe. Kwa heri.